Pata kule Facebook ama kule kwenye YouTube uweze kutafuta jina lake, anajulikana kama Great Blessings, ili uweze kupata nyimbo zake, uweze kusubscribe na kushare na kufanya kila kitu, kwa sababu ni msanii ambaye ameimba nyimbo nzuri tena zaidi ambazo tunazikubali. Kumbuka amesema anafanya muziki wa aina ya Afro Trap. Kwa hivyo umeweza kusikia, uweze kuniambia maoni yako ni yepi kuhusiana na msanii wetu wa leo ambaye ni Great Blessings. Great Blessings.
Yeah.
Kuna shabiki hapa anasema anaitwa Shiro kutoka Milimani, anauliza wazazi wako wanaichukulia vipi msanii wako? Wazazi wako wana maoni gani kuhusiana na wewe kusoma wakati ambapo unaendelea na usanii?
Imekuwa changamoto pia manake ilifika wakati mzazi wangu
Aha.
wa kike aliaga nikiwa form 3.
Mhm.
So nikabaki na wa kiume.
Mhm.
Kwa wakati huo nilikuwa pia mcheza soka.
Ndio.
Ndiyo kwa maana idea ya kiwanja nipe jezi iko ndani.
Nipe jezi. Ndio.
So alijua nitakuwa mchezaji soka mkubwa zaidi.
Aha.
So ilikuwa disappointment manake alianza kuona niko into music.
Mhm.
So ye kukubali hata kibao changu cha kwanza ilikuwa ni shida.
Aha, kwa hivyo kulikuwa na changamoto mzazi kukubali nyimbo yako ya kwanza Nipe Jezi ama ile ingine.
Kulikuwa na changamoto ya Regret ilikuwa wimbo wangu wa kwanza.
Aha.
Tofauti na hiyo pia shangazi zangu.
Aha.
So ilikuwa like we soma, we soma, alafu after kusoma utafanya sanaa.
Kwa hivyo sasa kwenye umesema kwamba unasomea wanamuziki. Wazazi wako ndo wanakusupport katika huyo muziki na masomo ama wanakusupport kwenye masomo peke yake?
Ni band ina to train.
Aha.
So ni band like wamefund kila kitu.
Okay.
Yeah.
Alafu vile vile anauliza una ushauri gani kwa wasanii wa Gengetone na vijana wenye talanta kama yako?
Ya ushauri wangu kwa wenye gengetone ni wana kipaji watumie vizuri.
Mhm. Aha.
Ya kuwa creative, fanya kitu ambayo tutakubalika na jamii na ndugu zetu pale nyumbani.
Aha. Okay, alafu vile vile anauliza kama una mpenzi, sijui.
Yeah. Yeah, yuko amekuwa supportive sana hadi leo ni yeye hunishika mkono like anajua situmii mihadarati.
Aha. Aha.
So nahitaji tu kufurahishwa kidogo ndio nikifanya mziki natoka na ndani from the heart that is.
Ah. Okay, alafu swali lake la mwisho hapa, huyu msikilizaji kutoka maeneo ya Malemba anauliza nani ambaye ni mentor wako kwenye muziki? Sababu kuna yule mtu ambao unampigia upato sana kwenye muziki kwa jumla.
Yeah, nina mentor wawili.
Mhm.
Wa kwanza ni Diamond Platnumz Simba.
Ya Simba. Aha.
Wa pili ni Darasa.
Darasa kutoka Tanzania.
Yeah, kutoka Tanzania.
Na humu nchini labda?
Nchini bado sijaridhishwa, lakini ndio napenda Otile Brown ambayo mi ni fan wake.
Aha. Aha.
Kuna pia Willy Paul ambayo napenda vile anajituma, lakini kwangu mentor wangu ni Simba juu vile alipoanza mziki nikiulinganisha vile ambavyo mimi niko.
Mhm. Aha. Ah. Aha.
Naona kuna siku nitafikia kiwango chake.
Okay, kwa hivyo sasa ningekuuliza ungependa kufanya kazi ama kolabo na wasanii kama kina nani ukipewa fursa?
Nikipewa fursa Tanzania ni Nandy, nikija Kenya Simple Boy.
Mhm. Simple Boy. Aha.
Yeah,
Okay, ungependa kufanya kolabo na Simple Boy.
yeah.
Ah, vizuri tena zaidi. Kwa hivyo tutakuwa tunazama kidogo, alafu tukirejea tutakuwa tunakuuliza maswali zaidi.
Msanii wetu wa leo ambaye anajulikana kama Great Blessings hapo, tukiendelea kumjua zaidi na zaidi.
Hiyo ni fake na taxi na mimba.